أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله ذي الجلال والإكرام، وسبحانه أسرى بعبده ليلا من المسجد الأقصى برفقة بعض من الملائكة الكرام. أحمده تعالى بما هو له أهل من الحمد وأثني عليه وأؤمن به وأتوكل عليه. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله، رفع الله في العالمين ذكرا وأراه من آياته الكبرى ما أثلج فؤاده وشرح صدره. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، إن المؤمن العاقل اللبيب هو من يأخذ من الأحداث التي تقع له أو لغيره عبرا وعظات يجري من ورائها الكثير من الخيرات ويقطف العديد من الثمرات. الإنسان المتبصر يأخذ من ماضي غيره وماضيه ما يعينه على عمارة حاضره الذي هو فيه ومستقبله الذي هو بمشيئة الله سوف يأتيه. القرآن الكريم حافل بذكر أحداث مضت في قرون خلت ليأخذ الناس منها عبرة تعينهم على إصلاح حالهم ومستقبلهم ضمانا لتحقيق آمالهم. فالله عز وجل يقص في القرآن أحداثا وقعت ثم يعقب عليها بمثل قوله تعالى: إن في ذلك لعبرة لأولي الأبصار. كما قال أيضا: لقد كان في قصصهم عبرة لأولي الألباب. وقال أيضا: إن في ذلك لعبرة لمن يخشى. Shukrani zote amstahiki Allah Jalla Jalalu, Allah ambaye ni mwenye utukufu na aliyetakasika, Allah ambaye amempeleka mja wake usiku kumtoa katika msikiti wa Makka na kumpeleka katika msikiti wa Aqsa akiwa pembeni na karibu ya malaika watukufu kabisa. Tunamhimidi yeye Allah Karim kwa sifa ambazo mwenyewe amestahili kusifiwa kwazo. Tunamsifu na kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa neema zote ambazo ametuneemesha katika Uislamu. Yeyote yule aliyeongozwa na Allah hakuna wa kumpotoa, na yeyote yule aliyepotezwa na Allah hakuna wa kumuongoa. Tunashuhudia kwa haki na uadilifu ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah Jalla Jalalu, na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa sahbihi wasallam ni mja wake na mtume wake. Allah Karim amemuonesha dalili zake kubwa kubwa ambazo zimepelekea kuupoza moyo wake na kifua chake. Tumuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala rehema na amani zimwendee Mtume Muhammad pamoja na familia yake na sahaba zake na wote watakaokuwa tayari kufata maneno ya haki na dini ya haki mpaka siku ya malipo. Ama baada ya hayo, Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtii. Mada ya leo takuwa na unwan al-Isra wal Miraj, yani Isra na Miraj, ibarun wa durusun, mazingatio na mafunzo yanayopatikana katika safari ya Isra na Miraj. Tukiwa katika tarehe 26 ya mwezi mtukufu wa Rajab katika mwaka 1431 Hijri, tarehe ambazo zinataalaq zinakwenda sambamba na Safari tukufu ya Isra na Miraj ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ni vyema Waislamu baada ya kuwa wamejua kwamba Mtume mtukufu alitolewa katika mji wa Maka kupelekwa katika mji wa Aqsa na kutoka katika msikiti wa Aqsa kwenda anga za juu, basi wajue ni mazingatio gani na ni mafunzo gani ambayo kama Muislamu utayapata katika safari hiyo. Haitatosha tu kujua kwamba alikutana na watu mbalimbali, alikutana na mifano mbalimbali, isipokuwa tuangalie katika mazingira yetu ya leo ni kipi na ni jambo gani ambalo tunaweza tukastafidi katika safari hiyo adhimu na kubwa ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu katika imani, innal mu'mina al-aqila al-labiba huwa man ya'khudhu min al-ahdath allati taqa'u lahu aw li ghayrihi ibaran wa ibada. Kwa hakika muumini mwenye akili, muumini mwenye mazingatio ni yule ambaye anayeangalia matukio yanayotokea katika maisha yake au maisha ya ndugu yake, ya mwenzi wake, halafu anayafanyia mazingatio na anachukua masomo katika mambo yanayotokea. Kwa hakika katika visa vinavyotokea katika maisha kuna faida nyingi sana ambazo zinapita na hakuna mtu ambaye anakuwa na habari nazo na kustafidi na habari hizo. Mwanadamu mwenye muono ni yule ambaye anajua ametoka wapi, yuko wapi na anakwenda wapi. Ni yule ambaye anasoma history, kwa maana anajua yaliyopita ili amsaidie ambayo yako sasa na yamsaidie katika mambo yatakayokuja mbele ambayo insha Allah Mola atakapo atakutana nayo tu, akitaka au asitake. Haya si kwamba yanatoka katika maneno ya watu, hasha, isipokuwa Al-Qur'anul Karim hafidh. Qur'ani imejaa visa na matukio na mambo ambayo yametokea huko nyuma ambayo wanataka Allah Subhanahu wa Ta'ala watu wachukue mazingatio katika visa hivyo, visa ambavyo vitawasaidia Waislamu katika kuendesha maisha yao ya kila siku katika mujitami wa kawaida katika ulimwengu. Allah Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani ameeleza visa, halafu mwisho wa visa vile huwa anatia maneno ambayo yanamfanya mwenye kuvisoma visa vile afikiri vizuri ni jambo gani linapatikana katika kisa kile. Mfano, Allah Subhanahu wa Ta'ala baada ya kueleza visa huwa anahitimisha kwa kauli yake akisema, inna fi dhalika la'ibratan liulil absar, hakika katika visa hivyo la ibra, kuna mazingatio, liulil absar, kwa watu wenye muono. Unaweza ukaona aya hiyo katika surati Nur aya ya 44. Lakini unaweza ukaona vile vile Allah Subhanahu wa Ta'ala anahitimisha kisa kwa kusema laqad kana fi qisasihim ibratun liulil albab, kwa hakika imekuwa katika visa vyao hao waliopita nyuma yetu ibra, kuna mazingatio, liulil albab, kwa watu wenye akili. Lakini unaweza ukaona Allah Subhanahu baada ya kutaja kisa cha Firaun na namna alivyotakabar na alivyokataa ujumbe wa Mtume Musa, basi Allah akasema inna fi dhalika la ibratan liman yakhsha, hakika katika kisa cha Firaun kuna mazingatio kwa yule ambaye anamhofu Mola wake. Kwa maana visa hivi si vyenye kupita bure bure tu katika maisha. Na kwa maana hii basi Allah Jalla Jalalu akakieleza vile vile kisa cha Isra na Miraj katika Qur'ani ili watu wasafiri wapate faida juu ya kisa hicho, juu ya mambo mbalimbali ambayo yanawatokea katika maisha yao ya kila siku. Al-Isra rihlatun ardiyya kanat bidayatuha al-Masjid al-Haram wa nihayatuha al-Masjid al-Aqsa. Tukisema neno Isra maana yake ni safari ya ardhini ambayo mwanzo wake ni msikiti wa Maka na mwisho wake ni msikiti wa Aqsa ulioko Filistini. Hii ndiyo Isra. Na tukisema Miraj maana yake ni rihlatun samawiya, ni safari ya angani, badaat min almasjid al-Aqsa ila samawati al-ula, safari iliyoanzia Filistini katika msikiti wa Aqsa, yani Palestina, mpaka anga za juu kabisa.
Ni safari mbili ambazo zote Allah Subhanahu wa Ta'ala amezitaja katika kitabu chake. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema akieleza safari ya Isra, Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa. Ametakasika yule ambaye amemtoa na amempeleka mja wake kutoka msikiti wa Maka mpaka msikiti wa Aqsa. Linuriyahu min ayatina innahu huwa as-sami'ul basir, ili tumuonyeshe dalili zetu, utukufu wetu, ukubwa wetu, na yeye Allah ni msikivu na ni muoni. Na imekuja aya ambayo mafuhumu yake yanafahamika kwamba Allah ameeleza safari ya Miraj katika sura An-Najm aya 13 mpaka ya 18. Allah jalla jalalu anasema walaqad ra'ahu nazlatan ukhra, kwa hakika mtume alimuona tena Jibril kwa mara nyingine tena, inda sidratil muntaha, katika sidratil muntaha, indaha jannatul ma'wa, hapo katika sidratil muntaha ndio kuna pepo. Bila shaka kumuona huku kulikuwa siku nyingine, ila ni katika safari ya Miraj. Ibarun wa durus, mazingatio gani? Hatujakusudia kukieleza kisa chote kwa urefu wake, nafikiri Waislamu wengi wanakifahamu, na leo kutakuwa kuna ihtifalu mbalimbali ambazo watakuwa wanakieleza. Mazingatio tunayoyapata katika kisa hichi cha Isra na Miraj, kwanza ni al-ibtila, mitihani ya Mola. Kila mmoja lazima ajue kwamba mitihani na kujaribiwa ni miongoni mwa dasturi za kimaumbile. Kabla ya kutokea kwa Isra na Miraj, Mtume mtukufu sallallahu alayhi wasallam alikutana na mitihani mikubwa ambayo kwa maumbile ya kibinadamu ya kawaida unaweza ukahama na mji. Kwanza, Mtume pamoja na kabila yake na Waislamu wote waliwekewa hisar, walizuiliwa, waliwekewa vikwazo kwamba hawatakiwi kuuza wala kununua, kuoa wala kuolewa, hawatakiwi kufanya chochote katika mji wa Maka. Na mkataba ule ukabandikwa katika Al-Kaaba. Wakaenda wakajifunga katika bonde la Abi Talib. Wamekaa katika bonde la Abi Talib kwa muda wa miaka mitatu mutawalian, mfuatano, hawana chakula, hawana maji. Mpaka inafikia wakati mtu anatoka kwenda sokoni anakuta hakuna chakula, Makureishi wameshanunua chote. Mpaka inafikia wakati mtu anatoka kujisaidia haja ndogo, basi anafika pale unapoangukia haja ndogo anasikia kama ngozi, anaangalia ni ngozi ya ngamia kavu, inagombaniwa na kuliwa. Katika miaka mitatu watu wakala majani ya miti ya kesha, watu wakaenda wakaingia majani ya ardhini. Sasa maelfu watu walijiziwia kwa muda wa miaka mitatu mfululizo mpaka pale muqataa, yani ile hisari ilipomalizika, vikwazo vilipomalizika kwa baadhi ya juhudi za Makureishi. Baadhi wanatoka tu mwaka wa 10 ule wanafika mjini Maka, wanaanza maisha. Mtu ambaye alikuwa anamnusuru na kumsaidia akawa amedhoofika kutokana na hisar na vikwazo, Abu Talib. Hakukaa sana, ila baada ya miezi 6 Abu Talib akafariki, ambaye ndiye alikuwa ami yake. Makureishi wakitaka kumdhuru Mtume, basi ami yake kwa kuwa alikuwa zaimul Quraish, miongoni mwa viongozi wa Quraish, anaoziwia. Mpaka Mtume sallallahu alayhi wasallam akafikia kusema, Makureish hawakuwahi kunionyesha mimi adhabu wala hasira ila baada ya kufa Abu Talib. Lakini hajakaa sana, vile vile haikupita muda akafa mkewe Bibi Khadija, ambaye alikuwa sanadan wa aunan, alikuwa msaidizi na nguzo. Mtume alikuwa baada ya tabu na mashaka kueneza dawa, akirudi ndani ndo anakuta almanna wasalwa, anakuta pozo la moyo, anatulizwa. Akifika pale ndo anafarijika. Lakini bahati mbaya Bibi Khadija naye anafariki. Waislamu kwa huzuni kuu iliyowapata, na wao wakahuzunika kwa ajili ya mtume wao, mpaka mwaka ule katika Uislamu unaitwa Amul Huzni, mwaka wa huzuni. Lakini anatoka hapo anakwenda ujombani kwake Taif, baada ya watu wa Maka kukataa. Anafika Taif, amekaa Taif siku 10 kamilifu.
Hakumwacha kiongozi yoyote ila akamlingania mtume mtukufu. Pamoja na hayo hakupata hata mmoja aliyemjibu. Jazaa yake ilikuwa nini? Viongozi wanawaita watoto na wewe wanasema mpigeni mawe Muhammad. Wakampiga mawe hata damiyat aina, hata damiyat qadama, mpaka nyayo zake zikaloa damu. Wa Zaid ibn Haritha, na Zaid ibn Haritha ambaye alikuwa mtoto wake wa kupanga, anaenda anamkinga mpaka Zaid ibn Haritha akapasuka kichwa. Mitihani inafuatana mmoja baada ya mmoja. Anatoka hapo anaona hana pa kukimbilia isipokuwa ni kurudi wapi? Maka. Basi Allah subhanahu wa ta'ala baada ya matatizo haya basi akataka kumfariji mtume wake. Kwa namna hii basi ndio haijapita muda Allah jalla jalalu akamletea mtume safari ya al-Isra wal Miraj. Allah subhanahu wa ta'ala anasema mhasibtum an tadkhulul janna walamma ya'tikum mathalu alladhina khalaw min qablikum, hivi mnadhani kwamba mtaingia peponi na kabla hayajawafika kama yale yaliyowafika waliokuwa kabla yenu? Masatuhumul ba'sa wadh-dharra, yaliwafika mabaya na madhara, wazulzilu, na kutetemeshwa na kuogopeshwa, hata yakula rasul, mpaka mtume ikawa anasema walladhina amanu, na wale waliomacha nasrullah, msaada wa Mungu utakuja lini? Basi walifikwa na makubwa. Sasa tunapoingia katika siku za Isra na Miraj, tujue kwamba mitihani ni katika sunanul kauni, ni katika dasturi za kimaumbile, kila mmoja atakutana nayo kama alivyokutana nayo mtume mtukufu sallallahu alayhi wasallam. Basi kila mmoja ajiandae kukutana na mitihani. Mtume mtukufu alikutana nayo na akasubiri. Mtume mtukufu alikutana na mitihani na akasubiri. Anatoka Taif, anakaa chini, anawaombea dua badala ya kuwalaani. Na baada ya kusubiri, basi Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo anamletea faraja. Na ni kwa namna hii basi tunaweza tukajifunza subra, wa sabru miftahul janna, na subira ndiyo funguo za pepo. Kwa maana mtu ambaye anakosa subira katika maisha bado anakuwa hajazingatia mambo yaliyopita katika tarehe za watu wema waliopita. Inna Allaha ma'a sabirin, kwa hakika Allah yuko pamoja na wenye kusubiri. Vile vile tunapata funzo kwamba inna ma'al usri yusra, hakika kila penye uzito Allah atatia faraja. Mara nyingi wanadamu tunatumia muda mwingi kutazama yale yaliyopita nyuma. Mtu kapoteza shilingi 300,000 zake, basi atatumia muda mwingi kuzitafuta badala ya kutumia muda mwingi wa kufikiria namna ya kupata zingine. Wanasema watu wa elimu ya nafsi kwamba kila unapopoteza mlango mmoja wa bahati, basi kuna milango mingine 100 imefunguka mbele kwa ajili yako. Basi ni kwa namna hii ndiyo tunaweza tukaona katika Isra na Miraj kwamba Mtume mtukufu sallallahu alayhi wasallam mlango wa huzuni ulifunguka nyuma, vikwazo, vifo, kukataliwa, lakini baada ya muda tu Allah jalla jalalu akamletea mlango wa faraja, Isra na Miraj. Na baada ya hapo ikadhihiri dawa yake na ukaonekana ukweli wake. Allah jalla jalalu anasema wala nabluwannakum bishay'in min al-khawfi wal-ju' wa naqsin min al-anfusi wath-thamarati wa bashshiri as-sabirin alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Allah asema tutajaribuni kwa mambo mbalimbali, kupungukiwa kufa, kupungukiwa mazao, mboga na vitu kama hivi, lakini bashiri sabirin, wape habari njema watakaokuwa na subira, wape habari njema watakaokuwa na subira, ambao musiba ukiwafika hawana pa kurejea isipokuwa kwa nani? Kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Ambao husema inna lillahi, kwa ajili ya Mungu, wa inna ilaihi raji'un, na kwake Allah jalla jalaluhu tutarejea. Wakisema hivi basi wanamwachia Allah subhanahu wa ta'ala, na wakimwachia Allah subhanahu wa ta'ala basi Allah jalla jalaluhu anawatengenezea mambo yao. Mtume mtukufu sallallahu alayhi wasallam kwa mafunzo makubwa aliyoyapata katika darasa hii akafikia kusema ajaban li amri almu'min, ni ajabu mambo yanayomkuta Muislamu, kullahu khair, kila kinachomkuta Muislamu ni khairi kwake, walaysa dhalika li ahadin illa limu'minin, na khairi hizo hawezi kuzipata mwingine yoyote isipokuwa muumini.
In asabatuhu sarra shakara fakana khairan lahu. Kama Muislamu amepata jambo la kheri, amepata faida, amefaulu, amepata watoto, shakaran, anamshukuru Allah jalla jalalu, fakana khairan lahu, na inakuwa ni kheri juu yake. Wa in asabatuhu dharra, na akipatwa na madhara, sabara, Muislamu huyu anafanya nini? Subira, fakana khairan lahu, vile vile subira ile inakuwa ni kheri kwake. Basi tunajifunza katika darasa hizi kwamba tusihuzunike, la tahzan, kama Mtume alivyomwambia Abu Bakr Siddiq, la tahzan inna Allaha ma'ana, usihuzunike, hakika Allah yupo pamoja nasi. Allah akiwaambia Waislamu, antumul a'launa in kuntum mu'minin, ninyi Waislamu ni wajuu ikiwa kweli ni waumini. Tukijifunza katika darasa ya Isra na Miraj tunaona kwamba tuna haki ya kuwa wajuu, tuna haki ya kusubiri na tuna haki ya kufanya ijtihadi juu ya kuendeleza dawa na kuendeleza familia zetu na maisha yetu kwa ujumla. Qulu qawli hadha. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tukiwa katika imani, tukiwa tunaangalia mazingatio na mafunzo yanayopatikana katika darasa za Isra na Miraj. Darasa mafunzo ni mengi. Funzo kubwa tunalojifunza ni kwamba kama tulivyosema, mitihani itatukumba, tuwe na subira. Lakini funzo kubwa la pili tunalolipata katika Isra na Miraj ni al-alaqatul usrawiyya, mahusiano ya kifamilia, maingiliano ya kifamilia. Ni kwa namna gani Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam alivyohuzunika baada ya kufiwa na mkewe Khadija, kiasi akawa haachi kumtaja Khadija mwanzo tangu alipofariki mpaka Mtume mtukufu anamaliza uhai wake katika maisha, haachi kumtaja Khadija. Nini tunajifunza mahala hapa? Ni kwamba tutakapokuwa tumehitari wanawake wazuri wenye dini, basi itakuwa ni faraja kwetu katika kutuondolea matatizo na shida mbalimbali za kimaisha. Sio mtu unatoka kutafuta maisha nje balaa na unaingia ndani ya nyumba balaa. Mtume mtukufu alikuwa anasema wallahi ma abdalani khairan minha, alikuwa anamwambia Bibi Aisha. Kila akitaja Aisha alikuwa na wivu, anamwambia Mungu alishakubadilishia. Basi Mtume anamwambia wallahi ma abdalani Allahu khairan minha, Mungu hajanibadilishia bora kuliko Khadija. Na ni kwa namna hii basi Mtume mtukufu sallallahu akasema tunkahu almar'atu li arba'i, mwanamke huolewa kwa mambo manne: limaliha, kwa mali yake, wa hasabiha, ukoo wake, wa diniha, na dini yake, wa jamaliha, na uzuri wake. Fasfar bidhati dini taribati yake. Lakini tazama leo sasa, watu hawachagui wanawake wenye dini, ni kuokotana na kuwekana ndani. Ndoa zimekuwa haziheshimiwi tena. Mke unamuona si kama mke wa mtu, na mume anaonekana kama si mume wa mtu. Kila mmoja amekuwa anaogopa kuingia katika mahusiano ya kindoa. Ni heri mtu akae na hawara 6 7 kuliko kukaa na mke mmoja nyumbani kwake. Ni heri mtu akawa na wake na wanawake 10 kuliko kukaa na wake 4 nyumbani kwake. Tukiwa tunaingia katika, tunajifunza katika Isra na Miraj, basi tunajifunza kuchagua wanawake wenye dini ili tupate utulivu katika nyumba. Na tukiwa katika siku ya Isra na Miraj, tunawahimiza wale vijana ambao hawajaoa waoe. Mtume mtukufu sallallahu alaihi wasallam anawaambia vijana, ya mashara shabab, enyi kongamano la vijana, man istataa minkum albaa falyatazawwaj, ambaye anaweza, ana uwezo, qudratul badaniya, uwezo wa kimwili, qudratul maliya, na uwezo wa kimali, aoe, asisubiri. Maisha ni haya haya, na mtu hawezi kupata utulivu bila kuingia katika swala la ndoa. Bila kuwa na mke hakuna utulivu katika maisha. Hii ndiyo dasturi ya maumbile. Mungu anasema tumewaumbieni wanawake litaskunu ilaihi, mpate kutulia mkiwa na wake. Lakini kama ambavyo sisi wanamume tunahimizana kuchagua wanawake wenye dini, basi na sisi tujipambe na dini. Kama sisi wanamume tunapochagua wanawake wenye dini, basi na wanawake Wametakiwa wachague wanamume wenye dini. Na tunawaambia walezi, tunawaambia wazazi kwamba si kila mwanamume anafaa kupewa mke. Ndoa za mikeka zimezidi karibu na Ramadhani sasa, ni ndoa za haramu, hazikubaliki. Mtu ameshamzini mwanamke mtoto wako miaka 3, miaka 4, unakuja unamkabidhi, amekuwa si mwaminifu, kakuvunjia heshima yako, kakuvunjia adabu yako, bado wewe ndio unamfanya ni mkwe wako. Subhanallah. Ndoa hizi hazina roho katika sheria, ni zina zilizobarikiwa mbele za watu. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, idha ja'akum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawwijuhu, atakapokujieni mtu ambaye mnamridhia dini yake na tabia yake, fazawijuhu, muozesheni, msimnyime mke. Watu wamekuwa na kasumba za ukubwa wa mahari, vilemba vya babu, si kikoi cha bibi, fimbo ya marehemu nani, mambo korokoro yameongezwa mpaka watu wanashindwa kuoa. Sasa mtu akishakuja ana dini, ana tabia, basi apewe mke, na kama haikufanya hivyo basi Mtume anasema takun fitnatun wa fasadun kabir, itakuwa ni mtihani na ufisadi mkubwa utaenea katika ulimwengu. Na hizi ndio hali tunazoziona leo, hizi ndizo hali ambazo tunazoziona leo. Mtu anatazamwa kabila yake, mtu anatazamwa mali yake, mtu anatazamwa koo yake, mtu anatazamwa rangi yake, mambo ambayo hayana taalaki na dini. Tukiwa katika Isra na Miraj tunahimizana kwamba tunapata darsa na funzo kwa wale ambao hawajaoa, basi waoe kama uwezo unaruhusu wa kimwili na kimali, na wale ambao tayari wanawake basi watulie na wake zao, wawe waaminifu, na wale wazazi basi wachunge vyema, na atakapokuja kama ni mtoto anataka kuoa, ni mtoto wako mwanamume, muozeshe, mpe mke. Kama ni mtoto wako wa kike anataka kuolewa na umeridhia mwanamume yule dini yake na umeiridhia tabia yake, basi mpatie mme vile vile. Funzo la mwisho na kubwa ambalo tunaliona katika Isra na Miraj, ahamiyatul masjidi was sala, umuhimu wa misikiti na sala. Umuhimu wa misikiti na sala. Tazama safari hii imeanzia msikitini na ikaenda mpaka msikitini, na ilipotoka msikitini ikaenda mpaka mbinguni, na kutoka mbinguni ikarudia msikitini na ikarudia tena msikitini. Halafu tazama, imeanzia msikitini imekwenda msikitini mpaka mbinguni, na mbinguni akapewa sala. Sala inafanyiwa wapi? Inafanywa msikitini. Tumekuwa wachache sana wa kudiriki jamaa katika misikiti. Misikiti imekuwa kama ina mabomu ya machozi sasa. Misikiti kama kuna gunia za misumari zimewekwa chini, watu hawakai misikitini. Watu wakisikia darsa basi kila mtu ana udhuru, kila mtu ana yuko bize na maisha. Subhana. Watu wakae misikitini. Mtume Muhammad sallallahu kharaja yauman ila almasjid, alitoka siku moja akaingia msikitini, fawajada halaqat, akakuta vikundi vikundi vimekaa, yatadarasuna, wanafundishana. Hapa wanasoma fiqh, hapa wanasoma mambo ya halali na haramu, wale wanasoma mirathi, wale wanasoma Qurani, wale wanalinganiana katika kheri. Fa athna alaihim khair, wote Mtume akawaombea kheri na akawasifu. Abu Hurairah au Ibn Mas'ud anasema ma taraka Rasulullah dirhaman wala dinaran walakin halaqatu dhikr. Mtume hakuacha fedha, Mtume hakuacha mali, ameacha vikundi vya dhikri. Tazama Ramadhani inakuja, wangapi watasimama kiamu leli? Wachache. Wangapi wataingia kusali tarwih ni siku za mwanzo? Wangapi watakaa katika madarasa mbalimbali, ima kusikiliza kama visa vya Isra na Miraj, ima kusikiliza dawa mbalimbali zinazotolewa. Wangapi watakuwa ni wachache, wengi watakuwa nje wamekaa, na mtu yuko tayari akae nje ya msikiti hapo, alafu darasa ndani inaendelea, wala hajali na kuona amepungukiwa na kitu. Fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Mungu hajatuacha bure bure. Kama sisi hatujui, Twende kwa wanazuoni tujifunze. Kama wewe si mwenye elimu na haupo katika watu wenye kujifundisha elimu, basi uwe hata katika mustamiu, hata msikilizaji basi uwepo. Kwa kuwa Allah jalla jalalu anawalipa wote, anamlipa muulizaji, anamlipa mwenye kujibu, anamlipa mwenye kusikiliza, na anamlipa mwenye kuwapenda hata hao watatu. Ukiwa katika makundi hayo haupo, ni kuhiliki. Vile vile mnahimizana kama ilivyo umuhimu wa misikiti, basi umuhimu wa sala uko pale pale. Sala ni kama kichwa katika mwili wa mwanadamu. Sala ni kama kichwa katika mwili wa mwanadamu. Kwa umuhimu wake Allah jalla jalalu hajamwambia Jibril mpelekee sala. Hasha. Kamwambia Jibril peleka zaka. Kamwambia Jibril kaharamishe zina. Kamwambia Jibril kakataze pombe, lakini hajamwambia Jibril peleka sala. Ila kamwambia Jibril kamlete Muhammad apewe sala. Si jambo la kutania. Kila mmoja, Al-Imam Nuruddin Abdullah ibn Humayd As-Salimi rahimahullah asema wadhib alaiha wattakhidha ada fa innaha min afdalil ibada. Asema chunga sana sala, wattakhidha ada, na ifanye kuwa ni kama desturi yako. Fa innaha min afdalil ibada, ni miongoni mwa ibada bora kabisa ambazo zina natija katika maisha ya Muislamu. Kila mmoja akisikia adhana ajue ni deni, basi anyanyuke akalipe deni alafu arudi katika shughuli zake. Kama una familia yako, basi hebu jaribu kuihimiza mke wako asali, watoto wasali, watu wakikuona katika akhlaqi za kusali, bila shaka itakuwa ni neema na faraja kubwa. Ndugu zangu, Allah jalla jalalu aliona kwamba miraj ni moja, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini matatizo bado yako mengi. Bado tunahitaji faraja katika maisha, tunahitaji faraja katika familia, tunahitaji faraja katika ibada. Tufanyeje? Basi Allah jalla jalalu akaweka miraji nyingine ambayo inaendelea mpaka siku ya Kiyama. Kwa miraji hiyo watu wanaruka na miraji hiyo kuelekea katika usafi wa roho na usafi wa mwili. Si miraji nyingine, ni sala peke yake. Mwenye kuichunga sala maana yake ndiyo anakuwa ameingia katika zile sifa za miraji. Hili linathibitishwa na kauli yake Allah jalla jalalu, wasta'inu bis-sabri was-salah, lakini msaada kwa Mungu kufanya subira na kusali. Suratul Baqara aya 45. Na katika aya kama ya 100 na ngapi anasema ya ayyuhalladhina amanu ista'inu bis-sabri was-salah, akituelekeza sisi sasa ummati Muhammad, ya ayyuhalladhina amanu, nyie mlioamini, ista'inu, mtakeni msaada Mungu bisabri wa sala, kwa kufanya subira na kusali. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipatwa na jambo la huzuni, basi hana pa kukimbilia ila katika sala. Na ikifika wakati wa sala, nada Bilalan qailan, siku moja anamuita Bilal akimwambia, ya Bilal arihna, ya Bilal, tupumzishe Bilal. Bilal anakwenda anatoa adhana, shughuli ndefu, watu wamechoka, taka faraja. Hakuna faraja nyingine isipokuwa ni nini? Sala. Mtu akiwa hana sala hana faraja, hana utulivu. Familia ikiwa haina sala, nyumba haina faraja, nyumba haina utulivu, haina baraka. Matokeo yake ni shida na matatizo katika nyumba. Mtu anauliza mpaka atatulia, matatizo mimi yatanisha lini? Mnasali. Tujitahidi kwa ajili ya Allah jalla jalalu. Kwa namna hii tunaweza tukapata salama katika maisha ya dunia na tunaweza tukapata salama katika maisha ya akhera.